Ise Mbeya bana. Mbeya tusemaje, lakini Mbeya mimi naona iko pale pale.
Okay.
Iko pale pale.
Grafi imestiki tu pale pale yani.
Iko yani, ipo sehemu ambayo inahitaji watu wengi sana ambao wanatakiwa wajitoe, wathubutu, yani wafanye, yani bado iko pale pale. Unajua nahisi kama tumeganda kwa sababu tu Mbeya watu waoga, yani kuna uoga. Hii si kauli naizungumzaga kila mara eh?
Yeah.
Kuna uoga fulani tu tunao ambao kidogo inabidi tutoke yani.
Ile kutokuthubutu na nini.
Yes, nafikiri ndio maana anasema imestuck. Unajua kidogo watu wetu watu wengine mikoa mingine, I mean jiji kama la Mwanza, Arusha wametuzidi kidogo.
Yeah.
Kuna vitu vingi wanavifanya kwa ukubwa, sio kwa mpaka, yani kwa mawazo ya kwamba wako international, no, ila wako pale pale, lakini wanafanya katika namna fulani ya ukubwa kama international.
Yeah, true.
Sio kama naeleweka ninachokiongea.
Nakupata mzee wangu.
Yani kwa mfano kama hichi kitu ambacho tumefanya Ijumaa iliyopita, hichi kitu watu wanaweza kuchukulia tu kwamba it's like simple, unaelewa?
Yeah.
Yani kama ni kitu cha kawaida, lakini nikwambie ukweli ni kitu kikubwa sana kwa namna ambayo kwa mtu mwenye jicho la sanaa ambaye anajua maana ya sanaa.
Yeah, true.
Yaani kutengeneza kitu ambacho kinaleta ukubwa ambaye hata mtu yote ambaye yupo popote pale akiona kwamba kuna hiki kitu kimefanyika Mbeya, imewezekanaje? Unaelewa? Hicho kitu hicho ndo tunachokizungumzia. Haya matukio yakiwa mengi sana, hivi vitu viwe vingi sana, nafikiri itasaidia kufanya Mbeya ikakua. Yaani mimi naona bado tumestuck. Na hii nafikiri si tu wasanii, ni kuanzia wadau, kuanzia medias, bado tumeganda.
Oh yeah.
Ni kama tunafia, yani tunaamini vitu hivi vinatakiwa vifanyike Dar es Salaam. Yaani hichi ndo ambacho nakiona mimi binafsi.
Yeah, true.
Na ndio maana tunafanya kwa udogo, kwa sababu tu ya kuwa na hofu kwamba hatua yangu mpaka niwe Dar pale basi ndio inatakiwa nifanye hivi vitu. Kumbe mimi binafsi sijui kama ni upeo wangu, lakini nahisi upeo wangu unaniongoza sehemu sahihi.
Yeah.
Hivi tunafeli kwa sababu ya kwamba lazima tuanzie hapa, tunapofanya tufanye kweli. Kwa hiyo nafikiri Mbeya bado iko pale pale. Na ndio maana ndo Zax kila siku yupo Zax, Zax, Zax. Inaonekana wengine hawaonekani ni kwa sababu tu uthubutu ule ambao yeyote anaweza akathubutu, hawafanyi, waoga, wana hofu, ila wanaamini watavifanya. Ni kama wanawekeza, ni mbegu hizi sasa.
Oh yeah.
Wanawekeza watakuja kufanya wakiwa Dar.